Ni habari za Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai ambapo anakabiliwa na mashtaka kadha wa kadha katika mahakama, lakini sasa amewekwa katika gereza lile la Kisongo kwa ajili ya kusubiria mashtaka ambayo yanamkabili. Lakini tumemsikia Mheshimiwa Freeman Mbowe katika habari za leo akitangaza akisema kwamba kijana huyu alihusika katika matukio mengi sana ya uhalifu na yuko tayari kabisa kuweza kutoa ushahidi juu ya matukio hayo, na anasema bila shaka ushahidi huo upo dhahiri shahiri kabisa. Lakini tukumbuke Mheshimiwa Ole Sabaya yupo katika kikaango cha moto kabisa juu ya mashtaka ambayo yanamkabili. Lakini Freeman Mbowe anasema kwamba kijana huyu anaweza kawa labda akaachiwa huru, lakini atadili naye mtaa kwa mtaa. Hakika mambo yamekuwa ni mazito sana. Habari za Ole Sabaya zimegonga vichwa vingi vya habari. Hebu tuendelee kufuatilia Msuya TZ TV 24/7, nikiendelea kukupa habari hizi pambe kongi kabisa za ndugu Ole Sabaya, na tutajua kindakindaki ni ipi hasa hatima ya Mheshimiwa Ole Sabaya. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Msuya TZ TV, like, comment ili uweze kuwa mwanachama halisi kabisa wa Msuya TZ TV. Msuya TZ TV 24/7.